Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpenzi mtazamaji mpendwa, naamini kwamba Mungu amezidi kuwa pamoja nawe. Karibu katika jioni ya leo, kipindi chetu tunapoendelea kujifunza neno la Mungu. Naomba tuweze kupiga magoti ili kwamba tupate ombi tunapoingia katika kipindi chetu cha jioni ya leo. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, asante kwa sababu unatupenda na asante kwa nafasi ambayo umetujalia tunapojifunza neno lako. Tusamee maovu yetu yote, utusafishe, ututakase kwa damu ya Kristo iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Bariki mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11, tuongoze katika kipindi hiki tangu mwanzo hadi mwisho. Ndilo ombi letu, tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Mada yetu ya somo jioni ya leo inasema kwamba jukumu la kulia na kuugua, jukumu la kulia na kuugua kwa uasi na dhambi ni la kila mmoja. Jukumu la kulia na kuugua kwa uasi na dhambi ni jukumu la kila mmoja. Tunaenda kuangalia somo hili jioni ya leo, hasa tunapoangazia ama tukilenga na kuangazia kitabu cha Ezekieli 9 mstari wa kwanza hasa ule wa 4 hadi 6. Kwa sababu gani tunalenga au kuangazia fungu hili, sura hii ya 9 ya Ezekieli? Ni kutokana na kwamba kuna wale ambao wanatiwa alama au muhuri wa Mungu kama tungependa hivyo. Ni wale wanaolia na kuugua kwa sababu ya uasi na dhambi zinazotendwa miongoni mwa watu wa Mungu au miongoni au kati ya kanisa la Mungu. Kwa hivyo hili jukumu la kulia na kuugua sio la mtu mmoja au sio la viongozi tu au sio la manabii tu, bali ni jukumu la kila mmoja.
Awe ni mshiriki wa kawaida, hilo ni jukumu lako, kulia na kuugua kwa uasi na nini na dhambi zinazotendwa miongoni mwa watu wa Mungu. Kuna baadhi wale wanaodhani kwamba au wale wanaochukulia ya kwamba au wanaotosheka kwamba kadri ambavyo wao wanaendelea kuangalia samahani, kadri ambavyo wao wanazingatia mstari wao wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu zinazopatikana kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 6 hadi 11, hadi mstari wa 11, ya kwamba as long as, kadri ambavyo wanaendelea au kazi yao ni kuhubiri tu ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu, na mambo mengine yatajishughulikia yenyewe. Hiyo ndiyo kazi. Yaani kuna wale wanaodhani hivyo kwamba that is their only work, hiyo ndiyo kazi yangu. Kadri ambavyo wanaona kwamba wanahubiri mambo hayo ama hizi jumbe tatu, the first angel's message, the second angel's message and the third angel's message, wanaona kwamba wamemaliza kazi yao, na hiyo ndiyo laini tu ambayo wanaangalia. Mambo mengine, uasi wa aina yoyote, hilo halimuhusu. Sikiliza hapo. Ila hebu tuweze tukaangalia vile ambavyo historia inaeleza au inaonyesha nini, yaani kupitia kwa wajumbe wa Mungu, manabii wa Mungu, akiwemo pia Dada White kama nabii wa Mungu. Je, walichukua mkondo upi? Na je, leo mimi na wewe wale tunaojitanisha kwamba ni watu wa Mungu, kanisa la Mungu, tufanye nini? Jukumu letu ni lipi kwa kulia na kuugua kwa uasi na dhambi? Je, tufanye nini? Hawa manabii walifanya nini? Kwenye kitabu kinaitwa Patriarchs and the Prophets, ukurasa wa 266, PP 266 hadi 267, 266 mpaka 267. Inasema ya kwamba those who receive the pure mark of truth, wale wanaopokea alama ya kweli, the pure mark of truth wrought in them by the power of the Holy Ghost, kwa njia ya Roho Mtakatifu, represented by a mark by the man in linen, are those that sigh and cry for all the abominations that be done in the church. Wale wanaopokea muhuri au alama, kwa maana ya kwamba ili kwamba tuweze kujenga hii hoja vizuri, naomba tuweze kuingia kitabu cha Ezekieli 9. Ezekieli 9, Ezekieli 9 kuanzia mstari wa 4. Ezekiel chapter 9 verse 4. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Wanaopokea alama hii ya kuto, yani kama vile unavyofananisha wakati wa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule Misri, ni kwamba malaika wa Mungu alifanya nini? Alikuwa anapita mlango ambao umewekwa alama. Sasa kama Waisraeli vile walikuwa wamepokea masharti kwamba katika milango yenu weka alama, ili kwamba yule malaika, the angel of destruction, atakapokuwa anapita, anaruka, akipata kwamba mlango umetiwa alama, anaruka anaingia mlango mwingine. Akikuta kwamba mlango mwingine hauna alama, inamaanisha ni nini? Hapo kulikuwa na maangamizo.
Ndivyo hivyo kwamba katika hali hii wanaougua na kulia ndio wanapokea nini? Yaani kwamba ndio wanatiwa alama. Ya hiyo ni kazi ya malaika. Na kwamba na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa wazee, mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba, kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Hiyo ni Ezekieli 9:4 hadi 6. Kwa hivyo tumeona hapo kwamba wale ambao wanapokea alama kwa njia ya Roho Mtakatifu na ambao watakuwa salama wakati wa maangamizo ni wale tu ambao wanalia na kuugua kwa ajili ya nini? Uasi wote, yani kama ungependa all the abominations that be done in the church, uasi wote unaotendwa kwa kanisa. Lakini pia Ezekieli 3:17 hadi 19 ni nini jukumu la kila mmoja wetu? Ezekieli 3:17 hadi 19. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Yaani mwanadamu, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimuonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa lakini uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Bali wewe umejiokoa roho yako. Sasa tunakuja kuona hapa ya kwamba maneno hayo hayo ama hayo hayo yamerudiwa kwenye mstari wa 20 na 21, hiyo Ezekieli 3:20 na 21. Nasema ya kwamba tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu hukumuonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini pia na 21, bali ukimuonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye atendi dhambi, hakika ataishi, kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Ni nini tunachokipata hapa? Ni kwamba the same warning as given in Ezekiel chapter 3 verse 17 to 19, yale yale maonyo ambayo tunayaona kwenye Ezekieli 3:17 hadi 19 yanarudiwa katika mstari wa 20 na 21. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba wakati when the Lord repeats something like that, wakati Bwana anarudia jambo kama hilo, maana yake kusisitiza, it is a most important directive, yaani ni agizo la muhimu zaidi ambalo linafaa kuzingatiwa kwa wanadamu wote, kwa walinzi. Ehe. Is the responsibility to warn only delegated to prophets? Ehe. Hebu tuweze kuangalia jambo hili au jukumu hili la kuonya. Kumbuka tunachokiangazia jukumu la kulia na kuugua. Je, si ni la kila mmoja wetu?
Au ni kwa manabii tu? Kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 459, The Great Controversy page 459, lakini ambayo pia tutaangalia kwenye kitabu cha Ezekieli 33 mstari wa 7 hadi 9, sema ya kwamba so far as his opportunities extend, kadri ambavyo utakuwa na nafasi, every one who has received the light of truth is under the same solemn and fearful responsibility as was the prophet of Israel. Yaani kadri ambavyo uko na nafasi, kila mmoja wetu kulingana vile ambavyo umepokea nuru, unahitajika na uko na jukumu kama vile ambavyo nabii wa Israeli, to whom the word of the Lord came, ambaye kwake neno la Bwana lilimjia, ikasemaje? Son of man, mwana wa Adam, I have set thee a watchman unto the house of Israel, nimekuweka mlinzi juu ya nyumba ya Israeli. Therefore thou shalt hear the word at my mouth, basi utalisikia neno katika kinywa changu, and warn them from me, na uwape maonyo, uwape maonyo, sio kwa nabii tu, bali ni kwa kila mmoja ambaye amepokea nuru na amejua nuru, mwanga fulani, kulingana na vile ambavyo Mungu amefunua. Ni jukumu la kila mmoja. Kisha kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, ukurasa wa 44, for evils that we might have checked, we are just as responsible as if we were guilty. For evils that we might have checked, we are just as responsible as if we were guilty. Yaani maana yake ni kwamba kwa maovu au uovu na mabaya ambayo tungeyaangalia au kuyakemea, basi tunahesabiwa au tunawajibika kana kwamba tuko na hatia. Kwa hivyo kama umeona kuna uovu kisha usiukemee, unawajibika au unahesabika kwamba uko na nini? Hatia. Ni nini? Luka 11:50, hasa ukianzia 49, tunajifunza nini pale? Kitabu ni cha Luka, Luka 11, Luka 11 na kuanzia mstari wa 49. Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu alisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mitume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili 50, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Abeli hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, nawaambieni ya kwamba itatakwa kwa kizazi hiki. Itatakwa kwa nini? Kwa kizazi hiki. Kwa kizazi hiki maana yake kama ungependa in this generation, yaani maana yake au kurahisisha tena zaidi ni kwamba it is a corporate responsibility, yaani kama shirika, kama ungependa hivyo, kama shirika. Yaani hivyo ni kwamba damu ya manabii, nabii kwa mfano akikataliwa, ushauri wake au yale ambayo Mungu amemuongoza yakipuziliwa. Kwa mfano, angalia swala la afya, masomo ya afya, matengenezo ya afya, Yanapopuuziliwa au yanapokataliwa, ni sawasawa kwamba huyo nabii ameuliwa, amekataliwa. Ni sawasawa kwamba ameuliwa na damu yake itatakwa mikononi mwa wale wote wanaohusika, wakiwemo wote kabisa, ama kama ungependa corporate responsibility as a generation ama kizazi. Kwa hivyo tunakuja kuona hapa kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Luka 11 kuanzia 49 hadi 51, damu ya manabii itatakwa mikononi mwa kizazi kizima au chote, yani generation, ama kama ungependa corporate responsibility will be held responsible for it all. In that text, katika hili fungu ambalo tumejifunza la Luka 11:49, we find that an entire generation of Jews was held responsible for the blood of all the prophets shed since the beginning of the world. Tunakuta kizazi cha Wayahudi, yani Wayahudi wote kama shirika walichukuliwa ama walipatikana na hatia damu ya manabii tangu Abeli hata Zekaria ilitakwa mikononi mwao. In principle, this is the same kind of corporate responsibility Ellen White is stating below. She thus has scripture authority for the following statement. Yaani, mjumbe wa Mungu naye Ellen White naye anakuja na kusisitiza au kujenga juu ya historia ya kile ambacho ama vile ambavyo Mungu alishughulika na watu wake. Je, anasema nini kwenye Testimonies for the Church Volume 3 page 269, shuhuda ya tatu kurasa wa 269, anasema kwamba the plain straight testimony must live in the church. Shuhuda ya kinifu lazima iongoze au lazima isimamishwe kwa kanisa, or the curse of God will rest upon his people as surely as it did upon ancient Israel because of their sins. Shuhuda ya kinifu, straight testimony, lazima iwe kwa kanisa, ama au laana ya Mungu itawaangukia watu wa Mungu kama vile ambavyo iliwaangukia Israeli ya kimwili, kama ungependa ya kimwili. God holds his people as a body au corporately, kama ungependa hivyo. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba God holds his people as a body responsible for the sins existing in individuals among them. Anasema kwamba Mungu anawahesabia hatia, he counts them guilty as a body. Yaani anaposema as a body, sasa hapa ndipo kuna wale wanaojifariji hasa wanapoona uasi, wanapoona viongozi wao wanaasi, wanapoona viongozi wao wanafanya wanashirikiana na viongozi wa madhehebu mengine, wanasema kwamba hapo mimi binafsi mimi naangalia mstari wangu, sihusiki. Kila ambacho yule kiongozi anafanya, I am not associated with him or her. Anasema ya kwamba sihusiki mimi kama mtu binafsi, mimi nimelinda mstari wangu. Lakini sikiliza hapo, anasema hivi, God holds his people as a body corporate ama corporately responsible for the sins existing in individuals among them. Yaani kwa kutojali, kwa kulia, kutokulia na kuugua kwa dhambi na uasi unaotendwa miongoni mwa watu wa Mungu. Kuna jukumu kwa kila mtu, kwa kila mmoja. Kama hakuna kuchukua hatua na kulainisha na kurekebisha hayo, inamaanisha kwamba kama shirika wote wanahesabiwa kama kana kwamba wametenda hiyo dhambi. Sasa hivi inamaanisha namna gani? Kwa mfano, wale wanaojifariji kwamba kwa mfano kumekuwepo na tetesi, hasa tuseme kule General Conference, kuna viongozi ambao wanajulikana kila mahali kwamba leo ameenda wapi, leo ameenda Rumi, leo amefanya namna gani, leo wamefanya hivi na hivi. Alafu mtu anajifariji anasema ya kwamba hapo mimi akitenda dhambi ni yeye na Mungu wake, mimi sihusiki, niko kivyangu, nimelinda mstari wangu. Sikiliza hapo sasa. The ancient prophets pointed out the sins and abominations of Israel. Yaani manabii wa kale walikemea dhambi na uasi katika au ndani ya Israeli. They warned against association. Walionya kuhusiana na nini? Na miunganiko. Council, guarding and confederacy with the enemies of God. Walionya dhidi ya mahusiano yasiyo sahihi, mahusiano yasiyo sahihi na nini? Na maadui wa Mungu. Yaani maadui wa Mungu maana yake ni wale ambao hawatii sheria ya Mungu. Hao ndio maadui wa Mungu, wale ambao hawatembei katika ama hawaongozwi na neno la Mungu. Ndiposa unakuja kuona kwamba hii mifano, kwanza nimalizie hapo kwamba they called Israel a harlot and pointed out what she did to deserve that title. Yaani kwamba hawa manabii hawakukimya tu walipokuwa kati ya watu wa Mungu, walifanya nini na ni kwa nini Mungu aliwaweka ili kwamba wawaonye. Kwa hivyo hawa manabii walionya Israeli dhidi au hata wakawa, they called Israel a harlot, yaani hawakukuwa na ama hawakujali kumtwika jina Israeli au Israeli kama kahaba. Sikiliza hapo, harlot, kahaba. And pointed out what she did to deserve that title, na pia kueleza au kuonyesha ni kwa nini anafaa kupokea jina hilo, maana ya kahaba. Hebu tuanze hapo. Kwanza ukiangalia Wakorintho wa kwanza 6:16, First Corinthians chapter 6 verse 16. Mbona haya yote tunayaangalia hivyo? Kwa mfano ukiangalia leo hii hakuna kitu wanachokichukia wale walio chini ya General Conference kama ukiwaambia kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference ni kahaba, yaani kwamba ni Babeli au ni sehemu ya Babeli. Hawaamini, hawaelewi ni kwa namna gani. Sikiliza hapa, hayajaanza leo. Hii ni historia ambayo inajirudia. Wale wote waliokuwa wanajitanisha ni watu wa Mungu, wakati ambapo hawakuenda kulingana na masharti ya Mungu, kilichofuata ni kipi? Hebu tuangalie kwanza mpangilio wa Korinto wa kwanza 6:16. Wa Korinto wa kwanza ni First Corinthians. Mtume Paulo anasema nini? First Corinthians chapter 6 verse 16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Yaani kwa mfano mtu ambaye atajiunga na kahaba anakuwa mwili mmoja. Yaani naposema hivyo, chukulia mfano huu wa moja kwa moja. Kuna wale wanaowatazama makahaba wasema kwamba wale ni makahaba na wanajulikana kwamba wale ni makahaba, sawa, wanaofanya biashara ya kujiuza, ndiyo. Sasa kwamba mtu anaposhiriki na Kahaba ama anapoungana na yeye huyo kahaba wanakuwa mwili mmoja, they become one, ndiyo maana yake. Kwa hivyo na yeye anakuwa ni nini? Ni kahaba. Na yeye anakuwa ni kahaba. 15, Wakorintho wa kwanza 6:15. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Miili yenu ni miili ya Kristo. Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Yaani vifanywe na kwamba nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Ndiposa 16 amesema ya kwamba anayeunganika na kahaba naye bila shaka ni nini? Anakuwa ni kahaba. Sawa. Mjumbe wa Mungu Ellen White kwenye Testimonies for the Church volume 8 page 247 mpaka 240, 250. Testimonies for the Church 8T 247 to 250 anasema hivi: in the balances of the sanctuary the Seventh Day Adventist Church is to be weighed. She will be judged by the privileges and advantages that she has had. Anasema kwamba katika mizani ya hekalu Waadventista wa Sabato, yaani kanisa la Waadventista wa Sabato litapimwa. Anasema kwamba litafanya namna gani? Litapimwa. She will be judged, atahukumiwa kulingana na nafasi na nuru alizopokea. Anasema hivi, I saw our instructor pointing to the garments of so-called righteousness. Anasema kwamba naliona kiongozi wetu akiwa ananyosha kidole kwa mavazi ambayo yanadhaniwa kuwa ni haki. Huh? Stripping them off, he laid bare his defilement beneath. Then he said to me, can you see, can you not see how they have pretentiously covered up their defilement and rottenness of character? How is the faithful city become an harlot? Yaani anasema kwamba naliona akinyoshea mavazi yetu ambayo akinyoshea mavazi ambayo yanadhaniwa kuwa ni nini? Ni haki, the so called righteousness. Lakini anasema nini hapo? Jambo la kustajabisha ni kwamba huwezi ona, can you not see how they have, kwa vile hebu ona, huwezi ona vile ambavyo they have pretentiously covered up their defilement and rottenness of character. Ehe. Ni namna gani mji mwaminifu umekuwa kahaba? Kumbe mji mwaminifu ulikuwa nini? Kahaba. Isaya pia anasema kwenye mstari wa sura ya kwanza mstari wake ni wa 27. In Revelation chapter 17, Ufunuo kumi na ngapi? 17. Hiyo ni nukuu yenye inatoka kwenye kitabu cha Ellen White, The Spirit of Prophecy, Volume 4, page 233. Spirit of Prophecy, Volume 4, page 233. Na Spirit of Prophecy hasa ni kitabu ama hizi ni volumes ambazo zina, kama ungependa, ni 1884 Great Controversy, Great Controversy ambayo hasa ilikuwa imeandikwa specifically kwa watu wa Mungu au Waadventista wa Sabato.
Hizi versions zingine kama vile 1911, hiyo ni kwa ajili ya nini? Ya ulimwengu. Hebu sikiliza hapo, Spirit of Prophecy volume 4 page 233. Nasema kwamba Babylon is represented as a woman, a figure which Israel in the scriptures as the symbol of a church. A virtuous woman represents a pure church, a vile woman an apostate church. Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 17 inaonyesha mwanamke ambaye ni kahaba na mwanamke mwenye nguo safi au kitani safi ambaye ni kanisa la Mungu, naye anafafanuliwa zaidi kwenye kitabu kile cha Ufunuo 12. Babylon is said to be a harlot, yaani kwamba Babeli anatajwa kuwa ni kahaba. And the prophet beheld her drunken with the blood of saints and the martyrs. Na nabii aliona huyu kahaba, huyu mwanamke kahaba wa Ufunuo 17 akiwa amekunywa damu ya watakatifu na waliokufa kwa ajili ya nini? Ya imani. The Babylon thus described represents Rome. Ndiposa anasema kwamba basi Babiloni au Babeli inayotajwa hapa ama inayoelezewa huku inawakilisha Rumi, that apostate church which has so cruelly persecuted the followers of Christ. Ni kanisa ambalo limeangamiza na kuwatesa wafuasi wa Kristo. But Babylon the harlot is the mother of daughters who follow her example of corruption. Lakini anasema kwamba ila Babeli ni kahaba, au Babeli kahaba ni mama wa wasichana ambao wanafuata mfano wake wa uovu wake. Alafu anamalizia akisema thus are represented those churches that cling to the doctrines and the traditions of Rome and follow her worldly practices, and whose fall is announced in the second angel's message. Basi anasema kwamba kuna yale makanisa ambayo pia yanakumbatia mafundisho na mapokeo ya Rumi na ambao wanaiga mfano wake wa kiulimwengu na ambayo yanakemewa kwamba au yanaonyeshwa kwamba yameanguka na malaika wa pili. Malaika wa pili ni yule wa Ufunuo 14, mstari wake ni kuanzia 8. Hiyo ni Spirit of Prophecy, volume yake ni 4, ni ya 4, ukurasa wa 233. Swali linakuja hivi: do all the harlot daughters of Rome teach all the corruptions of their mother? No. Are they still regarded as Babylon? Yes. Je, kutokana na vile ambavyo tumesoma hiyo nukuu, swali ni kwamba je, wasichana wote wa Rumi wanafundisha uovu wote au mapokeo yote na mafundisho yote yale ambayo mama yake anafundisha? Hapana. Si kwamba wanafundisha mafundisho yote ya Rumi, hapana. Are they still regarded as Babylon? Je, wanatambuliwa kama Babeli? Jibu ni ndio. Spiritual Gifts Volume 1 page 140. Spiritual Gifts volume yake ni ya kwanza, ukurasa wa 140. The churches that could not receive the light of the first angel's message, as they rejected the light from heaven, they fell from the favor of God. Makanisa vile ambavyo walikataa kupokea ujumbe wa malaika wa kwanza, kumaanisha kwamba walikataa ujumbe au walikataa nuru kutoka mbinguni, walianguka. Walifanya nini? Walianguka. They fell from the favor of God. Mungu tena hangekuwa pamoja na wao.
They trusted in their own strength and placed themselves by their opposition to the first message where they could not see. Samahani. Where they could not see the light of the second angel's message. Kwa hivyo kama walikataa nuru ya malaika wa kwanza, ni wazi kwamba hawangeweza kujiliwa au hawangeweza kufikiwa na nini? Ujumbe wa malaika au nuru ya malaika wa pili. Ni kweli kwamba ukikataa nuru ile ambayo Mungu amefunua kwako, huwezi tena ruhusiwa kufikia nuru nyingine. Lakini kadri ambavyo unavyopokea nuru ambayo imefunuliwa kwako, ndivyo ambavyo Mungu atakuelekea kwa nuru zaidi, kwa nuru zaidi. Kisha anasema kwamba but the beloved of God, lakini wapendwa wa Mungu, who were oppressed answered to the message, Babylon is fallen, and left the fallen churches. Ila wakasemaje? Waliokubali hiyo nuru wakasema nini? Kwamba Babeli umeanguka. Nao wakatoka makanisa yaliyofanya nini? Yaliyoanguka. Tunajifunza nini hapa? Clearly ni wazi kwamba rejecting any of the three angels' messages and or the midnight cry, kukataa sehemu yoyote ya malaika, ujumbe wa malaika watatu au ujumbe wa kilio, the midnight cry, ujumbe wa kilio cha usiku wa manane, is to render a church in a fallen state called Babylon. Kukataa ujumbe wa malaika watatu sehemu yoyote na ujumbe wa kilio cha usiku wa manane ni kuliacha kanisa katika hali ya anguko, kama ungependa, in a Babylon state. Kwa hivyo inamaanisha namna gani? Haitakuwa kazi ngumu kuweza kuachwa na majibu wazi kwamba kanisa litakuwa limekuwa ni nini? Ni Babeli, kwa sababu ya matunda yake. Ni nini hapa sasa tunachojifunza hapa kuhusiana na yale ambayo tumejifunza hapa, kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference ama SDS have now violated, yaani wale ambao ni wafuasi na washirika wa kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference. Sikiliza hapa. They have now violated every one of those messages. Aha. Which messages? The three angels' messages, the midnight cry, ujumbe wa malaika watatu na ujumbe wa kilio cha usiku wa manane. Wameviolate kwa namna gani? Ama wamekataa hizo nuru kwa namna gani? Wameasi kwa namna gani? They have now violated those messages by, kupitia kwa nini? Ecumenical liaison with Babylon. Sasa unaposikia kitu inaitwa ecumenism, miunganiko ya ni maana yake ni mambo ya miunganiko ya nini? Ya makanisa. Miunganiko ya makanisa via membership in at least 8 national councils of churches in the world and the membership in localized ministerial associations. Yaani unaposikia suala la mambo ya ecumenism, miunganiko ya makanisa, na ambapo Ellen White alisema kwamba we are not to be linked in any way with the foreign churches. Leo hii, amini usiamini, kama wewe ni mfuasi sugu unayesema kwamba he, kanisa la Mungu ndilo hili. Angalia hapa, sikiliza vizuri kwa makini. Kanisa la Waadventista wa Sabato lilishakumbatia au lilishajiunga na miunganiko ya makanisa ulimwenguni. Kama ungesema ama kama ungependa, World Council of Churches. World Council of Churches.
Na hilo usitarajie viongozi wakuja wakuambia kwamba tulijiunga na shirika hili au tulijiunga na madhehebu yote ulimwenguni, ila ushahidi upo. Ingia kwenye mtandao, tafuta kitu inaitwa Directory of Christian Councils. Directory of Christian Councils, ukurasa wake ni wa 244. General Conference ni mojawapo ya madhehebu yote yale ambayo yamejiandikisha au yako registered kama ungependa hivyo. Lakini sio, hatuishii tu hapo. Leo hii mambo ya kusema kwamba miunganiko ya makanisa, Waadventista wa Sabato chini ya General Conference na madhehebu mengine wote wako kitu kimoja hiki. Wewe kama hujui utajua tu siku moja. Na hii inaendelea kuwa kama ni wimbo, ila wakati unakuja, time is coming, but the leaders are aware and even some members au washiriki wengine, baadhi yao wanajua, wanafahamu hayo, pengine hata wanashindwa wafanye nini, lakini ukweli ni kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference liko pamoja na madhehebu mengine yakiwa yanaongozwa na Roman Catholic au Warumi. Ndiye chair hapa, ndiye chair ama ndiye mwenyekiti. Sasa kwa mfano, unapoona aliyekuwa anasimamia mambo ya public affairs anaitwa nani yule? Ganoune Diop, Religious Liberty aliyekuwa, lakini baadaye mambo yalipoendelea kuchacha, wakaona afadhali kwa sasa hivi tumuondoe, tuweke mwingine. Hiyo ni michezo au huu ni mchezo wa viongozi, wanajua vile wanacheza, wanajua vile wanachezea washiriki akili, waendelee kuwakamata mpaka muda utakapowadia, when it will be too late. Kwa hivyo unapomuona yule Ganoune Diop ambaye amekuwepo na alitoka juzi, anapokuwa katika ile mikutano, si ajabu, si ajabu walishajiunga na walijiunga kwa masharti. Mafundisho kama vile ya Utatu Mtakatifu ni fundisho ambalo wote wanaojiunga na mambo ya miunganiko au World Council of Churches, hicho ni kigezo kwamba lazima wote waweze kuwa na hilo fundisho. Hilo ni fundisho ambalo linawaunganisha wote, na huo ni mchezo wa nani? Wa Shetani. Kwa hivyo tunakuja kuona kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ambao walikuwa wabeba nuru walikuja wakamsahau Mungu, wakaanza kuunganika na wanaomchukia Mungu au maadui wa nani? Wa Mungu. Na nabii wa Mungu alikemea, alionya. Kwenye Manuscript Releases Volume 1 page 361 anasema nini? Babylon of Revelation 18. The whole chapter shows that Babylon that has fallen is the churches who will not receive the messages of warning the Lord has given in the first, second, and third angels' messages. They refused the truth and accepted a lie. They refused the messages of truth. Wathesalonike wa pili 1 hadi 12. Lakini pia amesema kwenye Spiritual Gifts page 1, volume 1 page 141, in every part of the land, katika kila sehemu ya ulimwengu, light was given upon the second angel's message. Light was given upon the second angel's message. Hebu tuweze kuangalia huyo malaika wa pili anasema nini. Ufunuo wa Yohana 14 Mstari wake ni wa 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Umeanguka, umeanguka nani? Babeli. Sasa umeanguka, umeanguka Babeli, lakini watu wa Mungu ambao ni Waadventista wa Sabato waliokuwa wabeba nuru, wao ndio wanasema kwamba umeinuka, umeinuka, umeinuka Babeli badala ya kuanguka. Ndipo maana ya kufanya nini? Ya kushikana mikono au kuunganika kwenye miunganiko ya makanisa, hasa ikiongozwa na mwenyekiti ambaye ni Mrumi. Papa ndiye mwenyekiti. Kwa hivyo hapa tunakuja kuona ya kwamba it went from city to city, village to village, until the waiting people of God were fully aroused. Many could not permit this message to enter the churches, and a large company who had the living testimony within them left the fallen churches. A mighty work was accomplished by the midnight cry. Ujumbe wa malaika wa pili ulifanya kazi kubwa, ukaamsha watu waliokuwa wamelala na wengine waliogutuka wa kupokea hii nuru, waliacha makanisa yaliyoanguka, wakasimama mahali ambapo wangehesabiwa na Mungu. Yeremia 3:6 inasema nini? Ni mbona tunasoma haya maneno? Ni namna gani Waadventista wa Sabato wamekataa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na hata wa tatu? Ujumbe wa malaika wa kwanza anasema ya kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imefanya nini? Imekuja. Sasa mcheni Mungu na kumtukuza Mungu wa utatu. Hebu sikiliza hapa sasa. Trinity Doctrine, Utatu Mtakatifu ni Mungu wa Jumapili. Sasa huyu ndiye anayetukuzwa pamoja na haya yale madhara yote ambayo tumeyafundisha kupitia kwa channel hii ya Kanisa la saa 11 kwamba Utatu Mtakatifu ni Mungu wa Jumapili. Sasa Mungu anayetukuzwa hapo sio Mungu yule muumbaji mmoja, bali ni Mungu wa Jumapili ambaye ni Shetani. Ujumbe wa malaika wa pili, umeanguka, umeanguka Babeli. Sasa basi, kama Babeli umeanguka tena, mbona miunganiko ya makanisa? Unaona kwamba ujumbe wa malaika wa pili umefanya nini? Umekataliwa. Yeremia 3:6. Jeremiah chapter 6 verse chapter 3 verse 6. Jeremiah 3. Yeremia 3:6. Tena Bwana akaniambia, siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyotenda Israeli mwenye kuasi? Amepanda juu ya kila mlima mrefu, akafanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti mwenye majani mabichi. Hiyo ni Yeremia 3:6. 8 inasema namna gani? Nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Naye akafanya mambo ya nini? Ya ukahaba. Lakini pia Ezekieli naye inasema nini? Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli mstari wake ni wa 16, ayake Ezekieli sura ya 16 aya yake ni ya Ezekieli sura ya 16 mstari wa 15. Lakini uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita. Ulikuwa wake. Ulikuwa nini? Ulikuwa wake.
Unaona Yeremia, Ezekieli, wote wanamrejelea nani? Israeli kama kutenda nini? Ukahaba, kwa kushirikiana na maadui wa nani? Wa Mungu. Ezekieli 16:35, 16:35 nasema nayo kwamba kwa sababu hiyo, ewe kahaba, lisikie neno la Bwana. Ewe nini? Kahaba. Ezekieli hakuhofia kumtajia moja kwa moja nani? Israeli, Yuda kama nani? Kama kahaba. Yaani ni mafungu ni mengi, ni mfano tu tumesoma. Tutasoma pia Ezekieli 16:41, Ezekieli 23:5, lakini pia kuna Hosea, hiyo ningependa tuweze kuisoma. Kuna Hosea, kitabu cha Hosea. Hosea 4, Hosea 4, Hosea 4:15. Ingawa wewe Israeli unafanya uzinzi, lakini asiasi Yuda, nanyi msiende Gilgal, wala msipande mpaka Bet Aveni, wala msiape mkisema, aishivyo Bwana. Hiyo ni Hosea sura ya 4 mstari wake ni wa 15. Lakini pia Yoeli 3:3, Yoeli 7:17, Mika 1:7, Naum 3:4. Hao wote ni manabii wa Mungu ambao walimrejelea Israeli kama nini? Kama kahaba. Je, Israeli ya kiroho nayo imefikia viwango hivyo? Mjumbe wa Mungu alitoa maonyo? Ndiyo. Anasema hivi kwenye Review and Herald Volume 1 page 123. The Jews had deceived themselves by misrepresenting the words of the Lord through his prophets of his eternal favor to his people Israel. Wayahudi walijidanganya kwa kuyafafanua vibaya visivyo maneno ya Bwana kupitia kwa manabii wake kuhusiana na nini? Kupendelewa daima kwa watu wake Israel. Thus said the Lord, which giveth the sun of a light by day, the ordinances of the moon and of the stars for a light by night, which divided the sea when the waves thereof roar. Anasema kwamba if heaven above can be measured and the foundations of the earth searched or beneath, I will also cast off all the seed of Israel for all that they have done, says the Lord. Haya ni maneno ya Yeremia, nabii Yeremia, sura yake ni ya 31 mstari wa 35 hadi 37. Anasema hivi: These words the Jews applied to themselves, and because God had shown them so great favor and mercy. Yaani kwamba haya maneno yaliwakilisha Wayahudi na kwa sababu Mungu alikuwa ameonyesha upendo mkubwa na kuwapendelea sana, walijipiga kifua au walijionelea sana kwamba haijalishi dhambi zao na uasi wao, wangeendelea kuwa wateule wa Mungu, mibaraka yake imiminike kati yao. Kwa hivyo walifafanua maneno ya Yeremia vibaya na wakaweka au wakategemeza wokovu wao kwa kuitwa the chosen children of Abraham, uzao wa nani? Wa Abraham. If they had indeed been worthy on the name of Abraham's children, They could have followed the righteous example of their father Abraham and could have done the works of Abraham. Kama wangekuwa waaminifu, wangefanya namna gani? Wangeiga mfano wa Abraham, waige au wafuate mfano wake wa kuwa mwaminifu na mwenye haki, na kazi za Abraham wangezitenda. This has been the danger of the people of God in all ages, and especially is this the danger of those living there near the close of time. Yaani hii ndiyo imekuwa changamoto hasa kwa watu wa Mungu kwa vizazi vyote, hasa wale wanaoishi wakati wa mwisho mwisho, kadri ambavyo mlango wa rehema unakaribia kufungwa. Nasema God could in no wise excuse sin in a people who had been enlightened, even if he had, in their days of faithfulness and purity, loved them and given them special promises. These promises and blessings were always upon condition of obedience upon their part. Anasema hivyo kwamba Mungu, si unajua kwamba kitabu kile cha Wagalatia 6:7, God, Mungu hadhihakiwi. God is not a respecter of persons. Mungu afanye nini? Hadhihakiwi. Mtu atapanda alicho, atavuna alichokipanda. Kwa hivyo Mungu hawezi ruhusu dhambi, hata kama aliwapendelea wakati wa nyuma, ikiwa hawataishi kulingana na masharti na kutii, basi ghadhabu ya Mungu itawaangukia. The Lord pronounced by the mouth of Moses blessings upon the obedient and curses upon the disobedient. Anasema kwamba kupitia kwa kinywa cha Musa Mungu alitangaza mibaraka kwa kutii, laana kwa kutotii. Review and Herald Volume 1 page 123. Watu wa Mungu, it doesn't matter, haijalishi kwamba once ama mlikuwepo, kama vile wanasema misemo ya kwamba once God is church, always God is church. Hilo litasimama tu ikiwa ama litasimama on condition ama kwa masharti. Mungu hawezi ruhusu dhambi ziendelee na uasi uendelee. Na ushahidi upo wa kutosha. Mjumbe wa Mungu anasema ya kwamba sio kwa sababu ya kwamba kwa jina tulioitwa kwalo la upendeleo, hilo jina halitatuokoa, bali ni kwa nini? Ni kwa kuishi kulingana na nini? Na masharti ya Mungu, kwa kutii maagizo yote ya Mungu. So some just want to hear the good news that is characteristic of the Nicolaitans. Wani wa Nikolai. They do not want to hear of the curses, warnings upon the disobedience. Yaani wengine wanataka kusikia habari njema, habari njema tu, na hii ni sifa ya Wanikolai. Wanikolai, they do not want to hear the curses, hawataki kusikia laana au maonyo upon disobedience. Yaani hata kama kutakuwa na kutotii, kuna kusamehewa tu. Kutotii, kusamehewa. No, ni kwamba tumtii Mungu. Hapo ndipo tutakuwa tumetembea katika maagizo yake. Sasa kwa kile ambacho tunajifunza kwamba ni jukumu la kila mtu kwa kulia na kuugua kwa maasi na dhambi. Na ikiwa vile ambavyo baadhi au wengi wanashikilia kwamba jukumu langu mimi kama mhubiri, mimi kama mwinjilisti, Mimi kama mshiriki ni kusimama na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, kuhubiri hiyo. Business closed. Je, if merely giving the three angels' messages will prevent gross sin and apostasy from entering the SDA church, what happened in the following cases? Yaani ikiwa tu kwa kutoa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu utazuia dhambi na uasi kuingia kwa kanisa la Mungu, ni nini kilifanyika kwa haya yanayofuata? Kuna kitu ambacho kilifanyika, naomba uweze kukisikiliza kwa makini, ila wengi hawana habari kuhusu na haya. Sikiliza, kama unamwamini mjumbe wa Mungu Ellen White, fungua kitabu kinaitwa Selected Messages Book 1 ama Volume 1 page 204 paragraph page 204, soma mpaka page 205. Inasema nini? The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among the Seventh-day Adventists. Adui wa roho amedhamiria kuleta dhana kwamba matengenezo yangefanyika katika kanisa la Waadventista, and that this reformation would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization, na kwamba matengenezo haya yangehusisha kuleta mafundisho ambayo yanasimama, yaani matengenezo haya yangehusisha kuachilia ama kutupilia mbali, giving up, kutupilia mbali mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu na kuyapangilia. Were this reformation to take place, matengenezo haya yangetendeka, what could result? Matokeo yake ingekuwa lini? The principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Our religion would be changed. Yaani kwamba msingi, kanuni za ukweli ambazo Mungu kwa hekima yake amezitoa kwa kanisa la masalio zingetupiliwa mbali, na baadaye dini yetu ingebadilishwa. Hebu sikiliza hapo, hayo ni maonyo ya nabii wa Mungu. Dini yetu ingefanya nini? Ingebadilishwa. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. Kanuni za msingi ambazo zimesimamisha kazi kwa zaidi ya miaka 50 zingehesabiwa kuwa ni makosa. A new organization would be established. Shirika jipya litasimamishwa. Umesikia hapo? New organization. Kwa hivyo kinacholeta new organization ni nini? Ni kutupilia mbali kanuni ambazo zimekuwa ama zimesimamisha kazi kwa zaidi ya miaka 50, zile ambazo zilikuwepo. Ukizibadilisha kuweka mambo mengine ni kuwa kwa new organization. Aha. Books of a new order would be written. Vitabu vya mpango mpya vitaandikwa. A system of intellectual philosophy would be introduced. Anasema ya kwamba nothing, the Sabbath of course would be lightly regarded as also the God who created it. Yaani hayo yote ni matokeo kwamba hata Sabato haitachukuliwa na uzito. Kwa hivyo leo hii ukiona viongozi, ukiona washiriki hata hawachukulii Sabato na uzito, yaani maana yake hata Sabato haitunzwi vile ambavyo inastahili kutunzwa. Ni matokeo ambayo yalitabiriwa kwamba watakapofanya moja, mbili, tatu, haya yatafuatia, hata Sabato haitachukuliwa na uzito. Angalia Waadventista wa Sabato chini ya General Conference, kutunza Sabato kulingana na Biblia na roho ya unabii, masharti hayo hayapo.
Kama ni biashara inafanywa kawaida, anaenda kama ni kwenye ibada anamaliza, anajua kwamba mahubiri ya mchana yakiisha, Sabato kwisha. Ikifika mchana kwenda hapo kuelekea jioni, wameingia kwa biashara zao kawaida, wameingia kufanya mambo yao ya kawaida. Kama ni mambo ya upishi, maandalizi ya Sabato yanafanywa siku ya Sabato. Maagizo yanasema kwamba maandalizi yako yafanye siku ya Ijumaa, siku ya sita ya juma, maandalizi yakafanywe. Siku ya Sabato ni siku ya Mungu kwa kumwabudu. Lakini angalia sasa, sherehe mbalimbali ndizo zinafanywa siku ya Sabato. Sabato haishikiliwi ama Sabato haitunzwi kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Kwa wale wanaoitunza vile ambavyo inafaa kutunzwa, wanakejeliwa kwamba hawa ni wale waliosoma vitabu vya nani? Vya Ellen White. Ila Ellen White ni nabii wa Mungu. Heri wewe unayekejeliwa kwamba yule amesoma hivi, mara vitabu vya Ellen White amesoma sana. Kusoma kwingi kunaondoa maarifa. Hizo zote ni kejeli zake shetani. Lakini tuendelee katika nukuu yetu hapa kwamba nothing would be allowed to stand in the new way of the new movement. Hakuna kitakachoweza kusimamisha mvumo mpya. Kwa hivyo kama hauna taarifa, ni kwamba leo hii Waadventista wa Sabato baada ya kukosa kuzingatia masharti haya yote na haya maonyo yote, ni shirika jipya ama new movement. Usije ukadanganyika kwamba new movement ni wale ambao wamekataa mfumo huu ambao ni wa Waadventista wa Sabato chini ya General Conference. Kasome zaidi kwenye Desire of Ages ukurasa wa 232, 232 Desire of Ages, uone vile ambavyo kuanzia Yesu, mitume wake, kilichofanyika ni nini, na wana matengenezo wote, na hata kinaendelea mpaka mahali tulikofika na kuendelea mpaka Yesu atakapokuja. Uasi utakemewa, dhambi lazima ikemewe na iondolewe kwenye kambi. Hayo ndiyo masharti ya Mungu. God being removed. Ili shirika jipya linafanya nini? Linamuondoa Mungu. Linamuondoa Mungu. Soma sana hiyo nukuu, Selected Messages Book 1, page 204 mpaka 205, 204 mpaka 200 na ngapi? Na tano. Maswali yanakuja hivi. In giving the three angels messages, if giving the three angels messages takes care of all the sins and abominations in the church, ikiwa kuhubiri tu ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu unashughulikia uasi wote na dhambi zote kwa kanisa, sawa. How is it that every one of the above stated abominations has come into the church as the omega of apostasy, which Ellen White said would surely come, develop and wax stronger until Jesus comes in the clouds of heaven? Usije ukafikiria kwamba hili kanisa unaloliona la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference litafika kipindi fulani ama mahali fulani litabadilika, litazidi kuwa liovu zaidi. Yale unayoyaona yatazidi kuwa mabaya zaidi. Baadhi wanafikiria kwamba itakapofika Sunday law kwamba kuna wale wanaitwa sasa ni wabaya, kwamba wataliacha hilo shirika jipya, kwamba wabaki wakiwa wasafi. Historia inaonyesha kwamba haijakuwa hivyo, na kama haijakuwa hivyo, hata sasa hivi haitakuwa hivyo. Angalia hata kanisa la Wayahudi, hekalu la Wayahudi wakati wa mwaka AD 70, destruction of Jerusalem AD 70. Kilichofanyika ni nini? Christians, Wakristo wote waliotii amri ya Mungu walifanya nini? Walitoroka, waliacha lile hekalu. Wakatoroka. Wale wengine wote wabaya wakafanya nini? Waliokairi amri ya Mungu ya Yesu, maana yake walifanya nini? Waliangamizwa ndani ya malango yao na majengo makubwa makubwa. Na hicho ndicho kinakuja kufanya, kinakuja kujiri wakati ambapo tunakaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Haya ni mafundisho tena ya wakati mwingine. Kwa hivyo tumeona hapa kwamba hayo maasi na hizo dhambi, kama kwa kweli kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, three angels messages, it is enough to cover all those sins and abominations. Ni namna gani basi uasi huo ulipokuwa unafanyika, mbona haukuweza kukemewa? Sikiliza hapo. Who is warning against that apostasy? Ni nani anayeonya kuhusiana na uasi huo? Who understands that apostasy? Nani anaelewa uasi huo? Hivi unajua kwamba una habari kwamba kupokea Utatu Mtakatifu ni uasi wa Omega, Omega of apostasy, Alpha of apostasy ilikuwepo. Omega sasa ilikuwa ni ya kustusha sana. Lakini nani anayekemea hilo? Waangalie wale wanaoheshimika kwamba ni wahubiri wakubwa kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, professors, doctors, pastors, wote hao, ni nani anayekemea uasi na hizo dhambi zote? Kwa sababu gani? Who understands that it has been fulfilled and can give examples as to how every specification has been fulfilled? Ni nani anayeweza kuona haya vile yalivyo? Anasema, is it the dumb dog watchmen? Je, ni umbwa bubu? Is it their doting dumb sheep followers? Je, ni kondoo wasioona? Wanaweza kukemea uasi huo? No, indeed. It has always taken the seers of God's vineyard to point out the sins and abominations of Israel. And indeed, they are the only ones who can see such. They and those who will awaken to their message of warning. Yaani wale ambao tu Mungu atawatumia kuona haya na kutoa maonyo ni wale tu ambao Mungu atawatumia, wale wasiotarajiwa. That is why, ama ndiposa mjumbe wa Mungu anasema kwamba ujumbe huu, Three Angels Messages, haukukabidhiwa viongozi wa madhehebu, religious leaders, bali ni watu wa kawaida, kama vile Yesu alichukua wanafunzi wake wakapeleka habari njema kwa ulimwengu wote. Hakuenda kuchukua wale walimu na wale waliokuwa wameheshimika, hakufanya hilo. Basi tunamwona kama vile Leroy Froom wrote books of a New Order, vitabu vya mpango mpya. Leroy nani? Edwin Froom, saying that the nature of Christ was that of Adam before the fall. Unaona sasa mambo kama haya yalitabiriwa na watu kama Leroy Froom wanaandika vitabu wakisema kwamba Kristo alikuja kwa namna au kwa mwili kama vile wa Adam kabla ya nini? Ya anguko. Na hiki that paved the way for the Trinity doctrine, which teaches that Christ did not come in fallen sinful flesh and that divinity could not die for our sins, and that the only humanity of Christ died for those sins when Christ died to his state of pure divinity forever as part of the incarnation atonements for our sins.
Truth is that the second death was when Christ commended his Holy Spirit to the Father for the last time on the cross and would never thereafter return to his former first estate of pure divinity. Sasa hapo matokeo ya viongozi kama vile Edwin Leroy Froom kuandika vitabu vya mpango mpya kama vile kwamba Yesu alikuja na mwili ambao unafananishwa na Adam kabla ya anguko, maana yake sinless. Iliandaa njia kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Unajua mambo haya kama vile kwamba sinless kabla ya Adamu, kabla ya anguko, inaturudisha nyuma back to miaka kama vile ya 1950, as early as 1957, 58, 59, wakati kitabu kama vile kiliandikwa kinajulikana kama Questions on Doctrine. Questions on Doctrine. Hii ilikuwa ni safari ya kuendelea kulibadilisha na kuliuza kanisa la Waadventista wa Sabato kwa shetani. Yaani hiyo ndiyo kazi viongozi walioifanya. Sasa inapofika mwaka wa 1980 inakuwa ni rahisi kuliweka fundisho la Utatu Mtakatifu, ikawa ni sawasawa na kusema kwamba ni kukamilisha climax, kumpokeza shetani mamlaka sasa kwamba ndiye kiongozi wetu. Mungu akiwa amefanya nini? Ameondolewa. Ila wengi hawana habari hizi. Matokeo ya kuleta hayo yote, ya kulipokea fundisho la Utatu Mtakatifu na mafundisho hayo yote ni sawasawa na kukataa kwamba hakuna kafara aliyoitoa mwana wa Mungu kusudi tupokee Roho Mtakatifu. Sasa imeachia washiriki kafara ya msalaba peke yake. Nakumbuka msalaba peke yake, Kristo ubinadamu wake ulikufa, lakini uungu haukufa. Ubinadamu tu ndio ulikufa. Sasa ni namna gani mwana wa Mungu katika hali yake ya kwanza ya kuwa ama pure divinity, ni namna gani amekufa milele? Yaani kifo. Mungu anakufa kweli? Hamna, la hasha. Sasa sikiliza, kule msalabani aliposema ya kwamba roho yangu naikabidhi mikononi mwako, ni maana yake ni kwamba alikabidhi mikononi mwa baba yake milele. Maana yake ni kwamba mimi nife, wao waishi. Yaani nife kwa namna gani? Niendelee kuishi kama mwanadamu milele. Maana yake ni ile muunganiko wa uungu na ubinadamu. Milele niishi katika hali hii, katika asili mbili, humanity and divinity, lakini wao wafanye nini? Waishi, yaani wapokee uzima uliokuwa wangu. Ndiposa tunapokea leo hii Roho wa Kristo, Holy Ghost, anatushirikisha uungu wake, zawadi ya juu kabisa. Hilo ndilo lengo la shetani, anafunikia incarnation sacrifice isiweze kufanya nini? Kuonekana. If the three angels' messages ensure that the sins and abominations will take care of themselves, as many are saying, yaani ikiwa jumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu zitaweza kuhakikisha kwamba dhambi na uasi zitaweza kushughulikiwa, kama vile wengi wanavyodai, why are there nominal Adventists who are not just tares but so proactive as to report faithful SDAs to the Catholics at the end time? Who are nominal Adventists at the end time? The truth is that nominal Adventists are described and defined in early writings as being those who do not accept all of present truth. Yaani kwamba nominal Adventist ni wale ambao hawakubali ujumbe wa wakati huo wote. Sasa hao ndio Waadventista wa jina kama ungependa hivyo. Na hawa ambao hawakubali ujumbe wa wakati wote inamaanisha kwamba mwisho watakuja kufanya nini? Hawa ndio watakuja kuwasaliti watu wa Mungu na kuwasaliti kwa Wakatoliki.
Hiyo maneno ya usaliti utaipata kwenye kitabu kinaitwa kwenye Testimonies, ama ungesema October 23, 1850, Spalding and Magan, Spalding and Magan, Testimonies, page 1 and 2. Page 1 and 2. Mpendwa mtazamaji, kila mmoja ana jukumu la kulia na kuugua kwa dhambi na uasi. Kwa dhambi na nini? Na uasi. Dhambi lazima ikemewe. Uasi ufanye nini? Ukemewe. Unaweza jitahidi kwa upande wako kama mtu binafsi. Ndiyo, kuna dhambi za kibinafsi na kuna dhambi za kishirika. Sasa unaweza ukakwepa kwenye dhambi za kibinafsi au individual, lakini corporate sin awaits you. Dhambi ya kishirika ina kusubiri. Na ndio maana fundisho la Utatu Mtakatifu linawashirikisha wote as a corporate au shirika. Huo ni mfano. Njia tu ya kukemea makosa haya na uasi huu, basi kama hilo fundisho ambalo halifundishi ukweli halitatolewa kwenye imani ya Uadventista wa Sabato, kama halitatolewa, na halitatolewa kwa sababu mjumbe wa Mungu alisema ya kwamba hakuna kitakachoweza kusimama mbele ya shirika jipya. Kama haliwezi likatolewa, wewe jukumu lako ni kufanya nini? Unajitenga na kanisa ambalo limekataa nuru kutoka mbinguni na ambalo limekataa maonyo. Uchunge nafsi yako, uokoe nafsi yako. Kama unatarajia kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato litabadilika na liwe safi kama vile wengine wanaendelea kudanganya wasiofahamu, utakuwa unaendelea kupoteza muda wako. Unapoendelea kuchunguza na kujua ukweli huu, usipoteze muda. Na ukishaujua, ukishawishiwa, Roho Mtakatifu akikuonyesha haya, uyaone vile yalivyo. Usisubiri kwamba fulani akitoka tutoke na yeye. Wewe simama mahali ambapo mbingu itakuhesabu kwamba hapo uliposimama Yesu naye amesimama hapo. Sasa kama Mungu ameondolewa, wewe utakuwa uko ndani na nani hapo? Na shetani bila shaka ndiye captain. Mungu akubariki tutakapoendelea kujifunza zaidi katika somo litakalofuata. Endelea kufuatilia masomo yetu, na sio tu kufuatilia, lakini yachunguze na kuangalia ndivyo yalivyo. Uwe Mberoya, tuweze kupata ombi. Tunakushukuru Mungu wetu, umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki hadi tukafika tamati. Kamsaidie mtazamaji anayefuatilia vipindi vya kanisa la saa 11, haya maneno, haya maonyo aweze kuyaona vile yalivyo, lakini baada ya kuyaona umsaidie afanye maamuzi yaliyo bora, asimame mahali ambapo atapata upendeleo na kulindwa, kwa maana tunaishi nyakati ngumu. Shetani apate kufunuliwa. Mapenzi yako yatimizwe, utulinde hata tena wakati mwingine. Ndilo ombi letu, tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.